Mheshimiwa Rais. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, mimi ni Gerson Msigwa, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Karibu katika banda letu. Sisi ndio tulikuwa wawakilishi wa serikali kwenye maandalizi ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari. Tunaiwakilisha serikali kwa maana ya kushirikiana na wadau katika sekta, lakini pamoja na hayo idara hii, Mheshimiwa Rais, ndio idara yako inayofanya kazi ya kutangaza shughuli mbalimbali za serikali, sera na miradi, lakini zaidi kutangaza sura ya serikali na visibility ya serikali. Katika kutekeleza hilo tunayo machapisho mbalimbali. Hili ni chapisho maarufu la nchi yetu tunatengeneza kwa awamu yako Mheshimiwa Rais. Tumeshatengeneza machapisho mawili, lakini pia tunashiriki kwenye kampeni mbalimbali za kitaifa. Kampeni ya corona tumetoa miongozo kwa ajili ya sekta ya habari, lakini sisi ndio pia tunaoandaa picha za viongozi wakuu wa serikali ya Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu na picha ya Baba wa Taifa. Zaidi ya hapo, sisi tunaandaa vitambulisho vya waandishi wa habari, yani press card. Kwa sasa tunazo hizi za kizamani kidogo, lakini mwaka huu ndio tuko kwenye mabadiliko, tunakwenda kwenye vitambulisho vya kidijitali ambavyo mtu anaweza aka swap na taarifa zake zikaonekana mahali popote. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais, sisi tunaandaa vipindi vya kupromote shughuli za serikali, vya kazi iendelee na shughuli nyingine na kampeni mbalimbali. Naambiwa muda ni mfupi. Hizo ni kwa kifupi ndio kazi ambazo tunazifanya sisi idara ya habari maelezo.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Eid Mubarak. Karibu sana. Hili ni banda la Umoja wa Mataifa ambalo kwenye maadhimisho haya na kwenye masuala ya vyombo vya habari tunaongozwa na shirika mama la UNESCO. Tumekuja hapa kuonyesha machapisho mbalimbali na miradi ambayo UNESCO Tanzania inafanya, lakini pia kwa mwaka huu kuna ripoti maalum. Huu ni muhtasari, ni ripoti ambayo inahusiana na uhuru wa kujielezea na maendeleo ya vyombo vya habari. Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Eid Mubarak. Karibu sana kwenye banda hili la Shirika la Madini la Taifa. Tumeendelea kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi sana, lakini mahususi ushiriki wetu kwenye hii forum ya editors ni kuleta hii bidhaa mpya ambayo tumeibuni, ambayo ni mkaa mbadala kwa ajili ya kupikia majumbani, mashuleni na kwenye kambi hata za wakimbizi. Mkaa huu tumeuleta baada ya ubunifu mkubwa ambao tulifanya research ya kutosha kwa kushirikiana na taasisi yetu ya COSTECH TIRDO na kuja na hii nishati mbadala ili kuja kuzuia matumizi ya mkaa wa kuni pamoja na ukataji miti na kuendelea na kampeni ya kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Shikamoo Mheshimiwa Rais, Eid Mubarak. Karibu sana Twaweza East Africa. Sisi ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, tunafanya kazi za kuwajengea uwezo wananchi pamoja na wanahabari, lakini pia tunafanya tafiti ambazo zinasaidia serikali pamoja na wananchi na taasisi mbalimbali kuleta maendeleo. Karibu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, Eid Mubarak. Sisi tunaitwa Jamii Forums, ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na masuala ya uchechemuzi katika haki za kidigitali, utawala bora na demokrasia.
Shikamoo Mheshimiwa Rais, Idi Mubaraka. Naitwa Salome Kitomari, mwenyekiti wa MISA Tanzania. Sisi ni MISA Tanzania ambao tunasimamia uhuru wa kujieleza na upatikanaji wa taarifa. Tuko kwenye nchi za SADC na tunatoa machapisho mbalimbali ikiwemo kufanya analysis ya sheria mbalimbali. Kama hapa tumefanya analysis ya sheria zetu. Hii ni kwa ajili ya wananchi na hii ni taarifa ya hali ya vyombo vya habari barani Afrika, lakini pia tumechapisha taarifa ya kueleza hali ya uhuru wa kujieleza Afrika na Tanzania. Tupo katika ukurasa huu tukionyesha namna ambavyo tumepiga hatua na kuwa na mabadiliko katika sekta yetu ya habari. Mheshimiwa Rais, naomba nikukabidhi machapisho yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shikamoo Mheshimiwa Rais, hili ni shirika la Posta Tanzania. Unaongea na Constantine John Kasese, ni kaimu mkurugenzi wa biashara na uendeshaji wa shirika la Posta. Shirika la Posta kama mdau wa siku ya habari duniani, sisi ni wahusika wa usafirishaji na usambazaji wa habari kwa njia ya magazeti, vipeperushi na majarida kutoka sehemu zote Tanzania.
Katika mtandao ambao unaonekana katika ramani yetu hii ambayo inaonyesha Tanzania nzima, tunafika kutumia magari ambayo tunayamiliki shirika la Posta, lakini sambamba na ndege ambazo zinamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na hilo, tunamiliki kituo cha kutolea huduma pamoja cha serikali ambapo tunatoa huduma mbalimbali kama vile huduma za BRELA, huduma za NIDA, huduma za RITA, TRA, PSSF pamoja na huduma nyingine nyingi ili kuwapunguzia wananchi mhangaiko wa kutafuta huduma mahali tofauti tofauti za serikali. Karibu shirika la Posta.
Shikamoo Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Thomas Lemunge, niko kwa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kazi yetu kubwa ni kusimamia mawasiliano na kusimamia miundombinu ya mikakati inayotoa mawasiliano nchini kama Mkongo wa Taifa na data center. Tuko na wanahabari hapa leo na wametaja kazi yao na changamoto ya kidijitali. Tukaona ni muhimu tuwaeleze na kuwatoa hofu wanahabari wa Tanzania kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali kwa kuwekeza kwenye Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano ambao kimsingi unaendelea kukua. Tulianza na kilomita 5,000, sasa hivi tunakaribia kilomita 8,319 na unaendelea kujengwa. Hii ni kuonyesha jinsi gani tunajali kuelekea kwenye uchumi wa kidijitali. Vile vile tuna kituo cha kuhifadhi kumbukumbu ambacho kitawasaidia hata wanahabari kuhifadhi kumbukumbu zao kidijitali. Kwa hiyo yote tunawaondolea matatizo yao ya kidijitali ambayo umeona kama ni changamoto. Asante Mheshimiwa Rais.
Idi Mubarak Mheshimiwa Rais, karibu katika banda la ushauri, Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano, ambayo ni chombo kilichoundwa kwa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano kwa ajili ya kutetea maslahi ya huduma za mawasiliano katika maeneo makubwa matatu: sekta ya utangazaji, TEHAMA pamoja na usafirishaji wa vifurushi na vipeto pamoja na huduma za posta. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Karibu Mheshimiwa Rais. Shikamoo. Ni banda naitwa Daniel Mwingira, ni banda la Meta Africa, ni media startup inafundisha wanahabari kuhusu matumizi sahihi ya takwimu, vile vile jinsi kuthibitisha habari za uongo, fact checking. Vile vile tuna blog yetu ya habari, kama unaona huu mfano wa jinsi ya kuwasilisha habari kwa kisasa kwa kutumia infographics. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Idi Mubarak. Karibu sana kwenye mfuko wa mawasiliano kwa wote. Ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lengo la mfuko kama ilivyoanzishwa ni kufikisha mawasiliano vijijini na maeneo ya mjini ambayo hayana mawasiliano hafifu. Lakini katika hafla hii tunashirikiana na wenzetu wa TBC, tumeweza kuboresha usikivu wa TBC maeneo mbalimbali nchini na tunaendelea kuboresha usikivu wa TBC maeneo ya mipakani na sehemu nyingine kwa ajili ya maendeleo ya jamii na kiuchumi kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda la kampuni ya magazeti ya serikali ambayo TSN. Kazi yetu kubwa ni kuzalisha magazeti ya Daily News na Habari Leo. Lakini pia kazi yetu kubwa nyingine ni kulink, ni kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi katika kuwapelekea habari za maendeleo na za burudani. Na katika kupambana na changamoto mbalimbali za teknolojia, Mheshimiwa Rais, tumekuja na gazeti la kidijiti. Magazeti sasa hivi yanapatikana mtandaoni muda wote kwenye simu. Lakini pia tumekuja na huduma ya commercial printing ambayo tunachapa majarida kama haya. Na Mheshimiwa Rais, ulipotimiza mwaka mmoja pia tulichapa jarida la Kiswahili na Kiingereza kwa nia ile ile ya kupeleka habari ambazo serikali yako imefanya mambo makubwa kwa wananchi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda la Baraza la Habari. Baraza la Habari kwanza ni taasisi huru, ni chombo huru ambacho kinajihusisha na masuala ya habari nchini Tanzania. Imekuwa ikifanya kazi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kufuatilia mienendo ya vyombo vya habari, lakini pia kufanya masuala ya advocacy kuhusiana na sheria za habari pamoja na sera, ikishirikiana na wadau mbalimbali pamoja na serikali. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Salama. Hapa ni banda la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sisi tunafanya kazi ya uchechemuzi ya kufanya maboresho ya sheria pamoja na sera, lakini pia tunatoa msaada wa sheria kwa watu ambao hawana uwezo wa kupata huduma hizo, na tuna ofisi Arusha, Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo karibu sana.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Sisi ni wasimamizi wa sekta ndogo za mawasiliano ya simu, internet pamoja na redio. Mheshimiwa Rais, tupo hapa ili kuendelea kuwapa elimu wadau wetu juu ya sera ya utangazaji na habari, ambapo kwa sasa kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tumeweza kusajili vyombo vya habari visivyopungua kwa online TV 557, lakini pia kwa online radio 37, Lakini pia Mheshimiwa, tumeweza kusajili television 48 pamoja na blog 135. Mheshimiwa, tunaendelea kusimamia vyombo vyote vya habari katika kuhakikisha tunaendelea kutunza maadili ya nchi yetu. Asante Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante, karibu sana kwenye jengo la Tume ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu sana. Sisi ni Tume ya TEHAMA. Kazi yetu kubwa ni kusimamia sekta nzima ya TEHAMA nchini, kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji kuja katika kuwekeza katika TEHAMA. Vile vile tunafanya mipango ya kuona tunawasaidia vijana wetu kupitia Soft Center, hasa hizi kampuni changa, ili tuweze kuwafikisha mbali katika sekta ya TEHAMA. Karibu sana.
Ndio, Mheshimiwa Rais, karibu sana. Hapa ni Uhamiaji Tanzania. Uhamiaji Tanzania tunahusika na utoaji wa huduma tofauti tofauti. Tukiangalia pale kwenye bango letu tunaanza na passport, alafu kuna e-visa, kuna permit na pia tuna border management and control. Tukishirikisha au tukishiriki leo katika siku ya uhuru wa vyombo vya habari, sisi kama uhamiaji wanahabari ni wadau wetu wakubwa sana, kwa sababu tunawawezesha utokaji na uingiaji wa nchi, kutoka nje ya nchi kiurahisi. Hapa zilipo ni passport mbalimbali ambazo tunazitoa sisi kama uhamiaji. Mheshimiwa Rais, tunakupa pongezi kubwa kwa sababu passport yetu hii imeshinda ubora kama inavyoonyesha hapa kwamba ni best passport in Europe, Middle East and Africa. Kwa hiyo kiongozi, tunakupa pongezi kubwa kwa juhudi zako ulizozifanya, lakini pia tunapoongelea swala la passport yetu inaonyesha historia ya nchi yetu na vile vile inautangaza utalii wetu. Kwa hiyo tunaposema swala la passport ya Tanzania ni swala la kujivunia kwa hali na mali. Passport yetu inaanza pia na Royal Tour. Asante sana kiongozi wetu, nashukuru.
Shikamoo Mheshimiwa Rais, hapa ni Vodacom. Katika siku hii ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, nasi tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali vikiwemo vifaa mbalimbali vya smartphone ambavyo vinamwezesha mwananchi kuweza kupata habari mbalimbali kupitia katika simu yake ya mkononi, tukifahamu kabisa kwamba dunia sasa hivi ipo kiganjani. Lakini pia tunatoa huduma ya laini mpya, yani mteja mpya ambaye amepata kitambulisho cha NIDA. Lakini pia tunabadilisha wateja kwenda katika huduma ya 4G kutoka katika mtandao wa nyuma wa 3G na wa 2G. Lakini pia tuko na huduma mbalimbali kama za sauti pasi za kuweza mteja kujiweza kujihudumia mwenyewe katika simu yake ya mkononi. Asante.
Hoteli ya hoteli utaelekezwa nyumba namba 100 na sasa wanaingia ndani ya ukumbi. Naomba tusimame, mabibi na mabwana, tusimame siku ya leo.